This is my Valentine gift. Hmm? My gift. Ndio nimerudi home. Natoka job sahi. So on my way home, nikaamua kujigift aka kagift kadogo aka. Kukuwa single si kazi rahisi. Being single is not a joke. Lazima ukuwe strong, usikuwe mvivu, ujipende na ufocus. Yeah. Sasa si zile imekuwa Valentine Day. I'm single, sijakuwa na mtu wa kuniletea hata chocolate, hata sweetie. Nikajiambia, you know what, Mercy? Ni nini unataka, Mercy? Oh, nikakumbuka Mercy alikuwa anataka hii. Alikuwa anataka actually kufanya December, lakini akakuwa busy. Hakupata time ya kufanya hii. Nikaambia Mercy, you know what, Mercy? Leo lazima nikupe ile gift. Eh? So vile nimetoka job nikiwa on my way home, nikapeleka Mercy, ameenda amepewa gift yake. And Mercy is happy. Eh? Nakwambia being single is not a joke. Ni ngumu. Kwanza single mother. Wacha tu just kukua single. Single mother. Tunakapitianga. Lazima ukuwe strong. Mi naishi na watoto wangu watatu na si rahisi. Kitu yenye naeza waambia si rahisi. My son ako boarding school. So huko shule wakaamua leo siku ya Valentine ndio watoto wanaenda kuvisitiwa. So leo ilikuwa siku ya visiting day. Sister zake nikadecide wacha wao ndio waende wamuone, wakasalimie brother yao since wamemiss. Nikabaki peke yangu. Ndio natoka job saa hii, nikapita kupeleka Mercy apate gift yake yenye alikuwa anataka. So yeah, tumefika home. Nimekuja imagine nimesahau watoto hawako kwa nyumba, hakuna mtu kwa nyumba. Sijatafuta hata kitu ya kukula. Nimefika kwa nyumba ndio nakumbuka, gosh, wali travel. Hakuna kitu mzuri uko single na uko na watoto wako hapa. Mi hushangaa na wale wamama wenye wanatokanga kwa marriage wanaacha watoto huko. Munakuanga na akili mzuri kweli? Hamjui vile hawa watoto wanaleta furaha kwa nyumba. Kukuwa na watoto wako kwa nyumba ni same kama kitanda ile unaingia unaekelea kichwa hivi unalala. Hii kitanda ndio inajua vile leo umechoka. Hii kitanda ndio inajua vile unalia, ni mara ngapi unalia kwa usiku. Yaani like kitanda yako ndio inakujua kushinda kila kitu na kila mtu. Hivyo ndio pia mi na feel, hiyo ndio connection yenye niko na watoto wangu. Though sometimes inakuanga hard, my friend. Wacha ifike time ya kulipa bills. Wacha ifike time ya fee. Wacha ifike mahali kila kitu inaamua kuisha. Unaingia unaambiwa, "Mom, kazi imeisha. Mom, token imeisha. Mom, shule niliambiwa. Mom," yani unasikia like stop. Eh? Hadi unaanza kukasirikia watoto na watoto hawana makosa. Eh? Lazima wakuambie vitu zenye your duty unafaa kufanya. Lakini sasa unaambiwa mpaka unasikia stop. Wacha kuniambia. Hapo sasa ndio unaanza kulia. Mi hapo sasa ndio naanza kukumbuka, lakini kiki mwanaume kiko wapi? Lakini nikikumbuka mahali God amenitoa na nasema, Mercy, stop. Eh? Stop. Kila kitu itakuwa sawa. Na kusema ukweli, hatukosangi. Si rahisi upate mtu mwenye Analea watoto peke yake, ati amefungiwa nyumba, hana pesa ya rent. Ati watoto wamefukuzwa kutoka shule, hawajalipiwa. Yaani God anapanganga mambo yake, anatupangianga, tunakuanga on time. Hata food kwa nyumba huwezi, ati huyu ni mama analea watoto wake peke yake amekosa hata food. Si rahisi. But my friend, lazima ukuwe strong na ufocus. Ndio uweze, ukienda uanze kujifanya kupeleka mambo yako hivi utaumia na utalia. But ni better kushinda kukaa kwa marriage zingine zenye, oh, my friend, hapana, hizo hizo hapana. Na ladies mwenye mko na maproviders, Hebu wacha kudharau hao watu. Wacha kutreat hao wanaume wenyu providers vibaya, juu si rahisi. Ni kujaribu, wanajaribu, amekuprovidea na amekupea yenye amekupea na bado una complain. Sometimes sisi ladies tuna complainingi mpaka mahali pengine hapafai. Kuna wanaume huku nje wanajaribu. Na ukipata mwanaume mwenye amejaribu hivyo muheshimu. Juu akikuachia hutaweza. Stress itakumaliza. So yeah, niko kwa hii nyumba. Sijui nitakula nini juu watoto wangu hawako hapa kina wamiss. Naona ni kama sijui walienda last year. Na wameenda tu asubuhi. Oh my God. Okay. Kesho wanarudi wako hapa. Yeah, I thank God. Niko sawa. Mercy amepata gift yake hapa, tuko okay. Yeah, that's life. Na tunaendelea kusonga mbele. Na Mercy anawish tu one day tena atarudi kule kwa kina ndoa. Juu hii maisha. Imagine at least ningekuwa na babes kwa hii nyumba. Kwanza leo vile watoto wameenda. Sasa tungekuwa ni sisi tuko hapa. Sasa hiyo ni ndoto ya mchana nishaanza kuota. But yeah, hivyo ndio maisha yenye iko ladies, wacha tujipende. Imagine, jipende, hakuna mtu mwingine mwenye atakuja kujipenda. Ukijipenda, ushajipea respect, we mwenyewe. Ile upendo yako inaletanga respect mingi. Lakini ukijieka hapo ati unategemea watu. Ati kama leo vile imekuwa ni Valentine, uko mahali, oh, sijapewa, sijafanyiwa. Nani anakufanyia my friend? Get up. Jifanyie. Jipatie hiyo kitu yenye ulikuwa unafikiria mtu mwingine anakupatia wewe. Jipee wewe. Na wacha singles, tuko strong. Na tuta make it in this life. Tusomeshe watoto. God ako na sisi, hawezi tuacha. Me I believe kila kitu ina happeningi kwa hii life, God huwa anajua. Na ndio maana hatuachiliangi. Ndio maana tumeweza kufanya hii mambo yote tumefanya tukiwa peke yetu. Tumeweza kusomesha watoto. Yaani tumeweza kufika mahali tumefika juu ya God. Na mwenye uko kwa ndoa yenye unashinda ukipigwa, yenye unashinda ukitishiwa maisha, pia wewe jipange. It is not too late. Afadhali kulala peke yako kwa hii bed na ukae na watoto wako na amani, kushinda kukaa mahali ulcers zinakumaliza, depression, pressure umepata yenye hujui ulitoa wapi, na ukienda kwa hiyo ndoa hukukuwa na hiyo pressure. Fikiria, okay? Hii maisha ni fupi sana kukuwa na magonjwa zingine zenye hazina mwelekeo na zenye unaweza manage. Yeah? Ni hivyo sasa watu wangu. Na wa wish all the best. Na muniombee. Nataka maombi.